Dozen Selection.
Hata wakati naingia tulikuwa na agreement na Madam CEO kwamba ikitokea kwamba kuna kampuni nyingine au lebo nyingine ambayo ingependa kunisign, wasingekuwa na tatizo kama Mdee Music, because ingekuwa ni joint
Yeah. Yeah.
Mm.
label, kwamba ile ambayo imekuja ingekuwa ni kampuni mama, lebo mama, alafu Mdee Music inakuwa umo in between.
Mm. Okay.
Umeshaelewa?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hata Sony ikija, nitasainiwa Sony, it's fine, kila kitu kitafanyika Sony, lakini kuna vitu vingine baadhi vya Mimi Mars kama ku MC, kama kuigiza na kadhalika, bado vitabaki kwenye Mdee Music.
Mm. Yeah.
Ah.
So sio kwamba wamenibana kwamba eti siwezi kufanya chochote, hapana, no, sio hivyo.
Mm.
Ah.
Sasa speaking of MC, nasikia we ni wa gharama sana. Yaani katika ma MC wa harusi bei ghali Bongo, Mimi Mars yupo kwenye list.
Bei ghali. Mima.
Jamani, msifanye hivyo. Ni kweli though.
Kwani? Ah.
Ushanielewa?
Ni kweli.
Nakubali.
Yeah, because jamani, sasa una Mimi Mars na MC harusi yako hapo kutakuwa kuna, cause haji Mimi Mars mwenyewe. Anakuja Mimi Mars pamoja na sound yake na anakuletea DJ.
Oh yeah?
Yeah.
Ah.
Na pia anakuletea msanii. Kama kuna harusi ambayo nilienda nilishampeleka Barnaba, kwa hiyo inakuwa ni kama surprise, lakini watu wanakuwa hawajui, so wakimuona.
Okay. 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 Mm.
Lakini kuna vitu vingine vingine ambavyo naleta, naweza nikaleta kama dancers au entertainment fulani ya kuweza kuchangamsha tu
Mm.
Ah.
experience hiyo tofauti. Ndio maana mtu anaweza akasema ni bei, lakini no, mimi najitosa niweze kuleta utofauti katika harusi au sherehe au hivyo.
Nice. Mm.
Na
Najiongeza sana.
Yeah.
muda mwingine unaamua uimbe mwenyewe.
Yes, wakiongeza dau,
Yeah.
Eh.
najipanga.
Sio swala dogo eh.
Nice. Eh, sio swala dogo. No, nakwambia ni expensive.
Yeah.
Expensive ish.
Eh, man.
Sasa Maz, we mara mwisho unaongea na shemeji Rotimi hata kumsalimia ilikuwa lini?
Yeyo.
Kuwa mkweli.
Siku kabla ya nyimbo yake kutoka.
Ah.
Yeah. Yes.
Ah, kwa hiyo uliongea na V. Ndio kaongea direct.
No, niliongea na yeye. Yeah.
Anakupigiaga?
Hapana.
Au wewe ndo unampigie?
Kwa nini anipigie? Hamna anayempigia
Ah.
Sasa unaongeaje naye
mwingine.
Sasa unaongea naye vipi?
direct?
Ni kwa sababu yani kama mimi naongea nini nini alafu V anasema mcheki shemeji yako kuna 1 2 3. Mimi ndo, lakini siwezi kuibuka eti nimeamka hairo na
Oh.
Ukavuta +1.
kichaa. Hapana, siwezi.
Ah.
Siwezi.
Wanamuita roho.
Ah, roho ya.
Ro.
Sasa Dozen hauna maswali hata kwa V ukamalizia hapo.
Avi sasa hivi apokei simu kabisa. Ni nini?
Wewe si unaelewa bwana?
Ah, mimi sielewi bwana.
Lazima uelewe. Unajua ukipata chombo kikali bwana, acha kujidai uelewe.
Sisi hatuelewi.
Wewe ukipata pisikali unampiga exit kwanza kwa wananchi wote aliokuwa anaongea nao. Yaani hiyo ni protocol.
Unfollow.
And follow everybody. Ndio hivyo.
Yeah.
Yeah.
How is she lakini Vanessa?
She's good, she's good, she's good.
Yeah.
Ana enjoy, ame relax. Unajua hawaziwazi mambo ya kazi, mambo ya so ame chill chill, yupo tu.
Yeah. Yeah, hujammiss?
Nimemiss lakini tunaongea kila siku, kwa hiyo
Utamani kumuona labda?
namuona kwenye video.
Yaani sio hiyo, kumuona live nini?
Yani live. Yeah, natamani kweli lakini inshallah mwakani, yes.
Yeah.
Yeah.
Very nice.
Anatafutiwa kolabo.
Yeah.
Nani?
Si wewe Marekani kule.
Wala hata sijaliweka hilo swala kwenye meza kabisa.
Hata kolabo hutaki hata kuulizia.
Sitaki kwa kweli.
Unaacha kwanza yeye na Rotimi amalizane na makolabo yao. Ndio wewe uje uombe.
Wapambane kwanza yeye. Ehe, namna mimi nataka niunganishe kwa watu wengine anaowajua yeye, sio yeye.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Hivi Vi ameacha mziki kabisa au ndo zile za Roma?
Nice.
Ndo zile za Roma. Asante, bora kuna mwingine wa example sasa hivi.
Nafurahi kusikia hivyo.